Hii ni Global TV kutangazia moja kwa moja kutoka hapa Mapambano Sinza jijini Dar es Salaam. Sasa mimi Kisa Daniel hii leo nimefika hapa katika eneo ambalo kama unaweza kutazama kuna yard ya magari, lakini kazi kubwa ambayo imenileta hapa mimi niko na mmoja kati ya wakurugenzi au wahusika wa kampuni inayojihusisha na uuzaji wa magari. Sasa wao wameniambia wana shughuli kubwa sana ambao wanatarajia kuifanya Novemba 27. Mimi sijui kipi kikubwa ambacho wao wanatarajia kukifanya, lakini jambo zuri ni kwamba niko na mhusika, yeye ataeleza zaidi jina lake, jina la kampuni na event yao itakuwa ikihusisha nini, itafanyikaje.
Kwa jina naitwa William Mwakatobe, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya udalali inaitwa MASETO Auctioneer and Debt Collectors.
Kazi yenu kubwa huwa mnajihusisha na nini?
Sisi kazi yetu kubwa ni kufanya minada tofauti ya vitu tofauti tofauti, magari, nyumba, godowns, na vile vile tunahusika na kukusanya madeni sugu ya taasisi mbalimbali, benki, SACCOS, hata mtu binafsi, ili mradi tu deni liwe katika utaratibu wa kisheria, basi sisi tunakusaidia kukusanya madeni.
Sasa utaratibu ukoje? Kwa sababu kazi mnazofanya ni nyingi, ni madalali, mnaweza kujihusisha na uuzaji wa magari, nyumba, lakini pia mnadai madeni kwenye taasisi na makampuni, madeni sugu. Mtu labda akitaka kuwapata, utaratibu wa kuwapata ni upoje?
Sisi ofisi zetu zinapatikana mtaa wa Lumumba na Oldoe. Naweza nikasema pale CCM makao makuu. Ukija pale CCM makao makuu unatupata kwa sababu tuko si mbali na makao makuu ya CCM. Ofisi zetu ziko pale.
Tarehe 27 kuna shughuli kubwa ambayo mnatarajia kuifanya. Mtazamaji angependa kujua mtakuwa mna event yenu kubwa au mna mnada wenu utakuwaje, utafanyika wapi na taratibu ziko vipi?
Tarehe 27 saa 4 kamili asubuhi tutaendesha mnada kwa mara nyingine tena. Kwa sababu huu mnada si mara ya kwanza. Nategemea kuwa na mnada wa kuuza magari chakavu au kwa Kiingereza tunaita salvage, magari ya bima ambayo wateja walilipwa baada ya magari kupata ajali, wateja wakalipwa, basi yale magari ya bima tunayafanyia mnada. Kwa hiyo tuko hapa kwenye hii yari tarehe 27 siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi tutaendesha zoezi la mnada kuuza haya magari. Magari aina tofauti tofauti. Yes.
Kuna huwa na changamoto kwenye masuala ya minada ya magari, kwenye masuala ya sheria. Unaweza kukuta umenunua gari labda changamoto hii na hii. Unawahakikishaje sasa wateja ambao wanatarajia kufika hapa kwa ajili ya kununua hayo magari?
Kwanza nabidi niwatoe wasiwasi wateja kwamba sisi tunafanya huu mnada kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazotuongoza. Kwanza taratibu za minada, kuna minada inayotuongoza, kuna sheria zinazotuongoza kuendesha minada. Na pili, taratibu zote za kisheria kufanya hichi kitu zimefuatwa. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi watu watakao kuja kununua hapa kwamba hakuna kitu chochote ambacho kimeenda tofauti na taratibu za nchi au taratibu za taasisi husika iliyotupa kazi hii ambao ni Jubilee Insurance.
Na kwenye mambo ya insurance sasa, mteja atakaponunua gari mna mambo yote ambayo mtamsaidia labda kupata vibali, kwa sababu kuna kubadilisha majina na vitu kama hivyo, kuna mtamsaidiaje mteja sasa?
Mteja akishanunua gari hapa sisi kwetu, basi inakuwa moja kwa moja kisheria ni mmiliki halali. Kuna taratibu za kawaida zile za kubadilisha jina TRA, basi zile taratibu ni atazifuata mwenyewe mteja, lakini chini ya msaada wetu sisi na msaada wa kampuni ya bima ambao ni Jubilee Insurance kuhakikisha kwamba transfer yote ya ownership inaenda kama inavyotakiwa.
Kwa kumalizia sasa, neno lako la mwisho kwa Watanzania walio mikoa jirani na Dar es Salaam ambao wataweza kufika, labda hamasa unaohamasisha kwa maneno gani sasa?
Kwanza huu mnada utafanyikia sehemu inaitwa Sinza Mapambano.
Pale Sinza Mapambano kuna hoteli inaitwa Double V Hotel, ni opposite na Double V Hotel. Kuna yadi moja kubwa sana pale. Ukifika pale utaona geti, basi humo ndani ndipo tutakapofanyia huo mnada siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo watu wanaotoka mikoani, wanaotoka wapi, niwahakikishie tu kwamba zoezi lipo tarehe 27 na ni zoezi ambalo linaendeshwa kihalali kwa taratibu za nchi. Kwa hiyo wanakaribishwa kushiriki kwenye huo mnada.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.